Maulid Kitenge, mtangazaji mkongwe kabisa hapa nchini Tanzania, lakini vile vile pia ni mtangazaji ambaye anazungumzwa kwamba ni MVP, yani mwenye thamani kubwa sana hapa nchini Tanzania. Mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye hii tasnia, amekuwa akizungumzwa sana kuhusiana na habari zake ambazo anazifanyia uchunguzi ama utafiti vya kutosha sana. Lakini watu wengi hawajai kujua kwamba Maulid Kitenge ni shabiki wa timu ipi kati ya hizi timu kubwa kabisa au miamba ya soka. Yeye ukimsikia anasherehesha anasema kabisa miamba ya soka nchini, yani Yanga Simba, Simba Yanga. Sawa, amekuwa akinukuliwa hivyo, lakini mambo mengi sana. Amesha kuingia mgogoro pia na wasemaji wa vilabu vikubwa hapa nchini, kwa maana kwamba klabu ya soka ya Simba hata na Yanga pia. Kutokana na habari zake, anasema kwamba habari zake huwa hazijafanyiwa utafiti na nini, anazungumza vitu ambavyo havina uhakika ama tetesi tu peke yake, hana uhakika. Lakini Maulid yeye huwa hajali vyote hivyo, ndio maana amekuwa akihama kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine kutokana na kile ambacho anakifanya. Amekuwa ni mtangazaji ambaye ana ushawishi na shughuli yake hiyo anaiweza sana, hasa kupitia katika vipindi vya michezo pamoja na uchambuzi wa magazeti. Sasa hivi ni kitu kingine ambacho amekiongeza katika maisha yake ya tasnia, lakini katika michezo zaidi ndio tunamfahamu huko zaidi Maulid mwana wa Kitenge. Lakini mara hii wakati mauzo ya jezi zote zimekwisha toka za klabu ya soka ya Yanga na Simba pia, na nikueleze tu alipata nafasi ya kwenda kusherehesha ama kuwatembelea mashabiki katika maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam, na akitueleza kile ambacho anakiona kwa mashabiki, akiwauliza maswali ya uchokozi ya hapa na pale, kana kwamba hafahamu kwamba jezi husika ambayo imevaliwa na shabiki ni ya ugenini ama ile third kit ama jezi ya nyumbani. Sawa, tunaona kabisa alitembelea katika moja kati ya duka kubwa kabisa Dar es Salaam wakati jezi zimetoka za klabu husika, akiwauliza kwamba bwana, huu uzi wa wapi? Huu uzi wa ugenini wa wapi bwana? Akawa anauliza, lakini wakati anapokea hivyo kulikuwa kuna mashabiki mchanganyiko, yani mashabiki wa Yanga na Simba, lakini wakati anauliza sasa yale majibu ambayo yalikuwa yakitolewa na mashabiki labda pengine wa Simba yanawaumiza sana ama yanawatatiza mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwamba wanadhalilishwa na nini na nini. So unajua katika jezi ni utani mwingi sana, utasikia vibwengo, makolokolo FC na vitu kama hivyo. Hizi ni kauli ambazo Kitenge yeye mwenyewe alikuwa akiziona, lakini baadaye pia alivaa uzi wa klabu ya soka ya Simba, ule uzi mweupe kabisa ambao wanasema kwamba ni uzi wa ugenini. Sawa bwana, away kit, uzi mweupe kabisa aliuvaa. Lakini Kamwaga naye ameandika machache kuhusiana na hicho. Ezekiel Kamwaga ameandika machache kuhusiana na huo uzi wa klabu ya soka ya Simba ambao aliuvaa Maulid Kitenge. Naomba nikufahamisha alichokiandika hapa Kamwaga. Huyu hapa ni kaimu afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Ameandika, Maulid namtafuta Sunderland aniambie kama alikuachia huu uzi uondoke nao, umependeza ise. Kamwaga kaandika hivyo mara baada ya Maulid kuonekana katika picha akiwa amevaa uzi wa klabu ya soka ya Simba. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo hii tumekuwa kabisa fresh. Endelea kufurahia basi picha mbalimbali pamoja na matukio mengi zaidi kupitia hapa HTM News mwaka 2021. Si tunasema kwamba ehe.